Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Jumamosi katika juma la sita la Pasaka. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 18 aya ya 23 hadi ya 28. Na somo la Injili linatoka katika Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 16 aya ya 23b hadi ya 28. Ndugu wapendwa katika Kristo, jina la Kristo lina nguvu, na ndiyo maana katika Injili ya leo tunaambiwa kuwa tumuombe Baba kitu naye atatupa kwa jina lake. Mungu Baba anatupenda na upendo ule mmoja anaomwonyesha mwanawe Yesu Kristo, na hivyo anapenda atupe kila kitu tunachokiomba kwa jina la Kristo. Jina Yesu maana yake ni anayeokoa, na hivyo tukimwendea Mungu katika sala kwa jina la Yesu tutaomba na tutapewa. Jina Yesu ni jina lililo juu ya majina yote, jina pekee linalookoa, jina pekee lililobeba wokovu. Kumbe tunafaa leo kutambua nguvu na uwezo mkuu uliopo katika kuliita jina la Kristo. Ni jina la kukimbilia wakati wa changamoto, wakati wa magonjwa. Hili jina ambalo Mungu mwenyewe ametupa kuwa tutapata baraka kupitia hili jina. Tusichoke kumkimbilia Mungu na kuliita jina la Yesu, kwa maana Mungu Baba yetu anayajua yote yaliyo bora katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo milele. Amina.